Anta almujibu likulli man nadaka. As'alu Allah alkarima an yuharrima wujuha alhadirina walghaibina anin nar. Namwomba Allah aziharamishe nyuso zetu na moto wa Jahannam kesho siku ya Kiyama. Maqurai wote wanaotusomea hapa, vijana wetu, kana kwamba wamekuwa selective wa kuchagua hizi aya. Kila mmoja anatupeleka katika mawqif min mawaqifi yaumil qiyama, na Qur'ani ndiyo Qur'an. Wema waliotangulia walikuwa wakisema tafaqad qalbaka fi thalath, utafute moyo wako katika mambo matatu, jipekue, yani jiangalie kama unao moyo kweli au hauna, katika vitu vitatu. Inda qiraati alquran, wakati Qur'ani inaposomwa, jitizame vizuri, moyo wako unakuwa kuwaje? Kuna watu hawatofautishi kati ya music na Qur'ani labda, au kati ya maneno yoyote mengine yanayomfanya afurahiki na Qur'an. Lakini Qur'ani pale inaposomwa, we kama Muislamu unahisi vipi? Moyo wako ukoje? Wa inda dhikrillah, na wakati anapotajwa Allah na sifa zake, namna unavyoelezwa wewe Muislamu Allah alipo. Wa inda dhikri lmaut, na wakati unaposikia habari za vifo, kifo, mauti, unapomuona maiti, unapomkosha maiti, unapomsalia maiti, unapomtia sandani maiti, unapomzika ukamtia mwanandani maiti, unapomfukia maiti, unaposikia habari za watu ambao tulikuwa nao lakini wameshakufa, wewe unakuwa kuwaje? Unapokwenda kuwazuru maiti unakuwaje? Thalathati ashya: qira'atu alquran, na Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ndo hayo hayo. Hakika waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah wajilat qulubuhum, yani khafat qulubuhum. Kiswahili cha kule kwetu tusema nyoyo zao huenda zimbimbi, haziko katika hali ya kawaida kabisa, kwa sababu anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasiokuwa waumini, katika aya nyingine, wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Akitajwa Mwenyezi Mungu pekee huchukia zile nyoyo za watu wasioamini akhira. Wakitajwa mastaa wengine, masuperstar wengine, watu wengine, furaha na vigeregere, huyo ndo role model wangu, huyo ndo idol wangu huyo. Lakini indama yudhkaru Allah tashmaizu qulubuhum. Sasa kama mu'min, we kama mu'min, ibhath an hadha alqalb, kaifa huwa qalbuka inda qiraati alquran, unakuwaje ukisoma mabingwa kama jana alikuwepo Sheikh Rashid, na kabla yake alikuwepo Sheikh Talib, na kabla yake Sheikh Raja, Sheikh Ali, na leo Sheikh Miraj. Hawa wote Allah awaeke, sababu wanafanya kazi kubwa. Hawa wangekuwa sasa hivi wanaimba Bongo Flava, sauti zao nzuri na nini, kusema na wenzetu wanapata hela huko, mihela ya kisawa sawa. Kwa nini sisi tusijaribu? Sauti ninayo, sababu ninayo, uwezo ninao, kwa nini siimbe? Nitaimba. Hapa tunakuja kusoma tu, Uthman Maalim hatupi chochote, lakini tukiweka show moja hivi tukapiga tukashusha mistari, usema mistari, tukashusha mistari, lakini unajua thamani ya hizi aya zinazosomwa.
ambazo Mtume anasema man qaraa fi kitabillahi harfan wahidan falahu min kulli harfin ashara ashara hasanat, kila herufi moja unapata thawabu 10. Unazijua hizo thawabu ziko vipi, ukubwa wake, na ndizo mtu anazozihitaji. Sasa ukisema tu alif lam mim, mema 30 kwa wakati mmoja tu, 10 10 10 mara tatu unapata. Ukisoma, ukisikiliza, ukifanya vitu vyote hivi, kheri zinafika, na ndio tunayoyahitaji. Kila kitu tutaacha hapa duniani. Ladhatul maasi, tumesema jana, ladhatul maasi tadhhabu wa yabqa iqabuha wa mashaqqatu ta'ati tadhhabu wa yabqa thawabuha. Utamu wa hayo maasi wote utaondoka, zitabaki dhambi zake, na uzito wa hizi taa na makero yake unayoyaona na tabu zake pia yataondoka, zitabaki thawabu zake. Usidhulumu, usinyang'anye, usiasi, usiandike madhambi, usichume madhambi, jiepushe na madhambi, usile haramu, fanya mazuri. Mwisho wa siku kesho utajutia, na mwisho wa madhalim ni mbaya. Msikilize Allah anasemaje katika suratu Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa anziri an-nasa yawma ya'tihimul 'adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Vipi umeupata moyo wako wakati Qur'an inasoma? Mimi sauti yangu sio nzuri sana kama yao hao, lakini umesikia vipi moyo wako? Kama umesikia kidogo kashaarira, basi unao moyo. Lakini kama unasema anatuwekea kelele tu, hebu rudia rudia tena hesabu zako. Raji qalbak, istafti qalbak, fala qalba lak, fala qalba lak. Sikilize Qur'an tena. Au ni wewe ni katika wale wanaosema hata Qur'an ya mtu wa bid'a usisikilize. Kuna Qur'an ya mtu wa bid'a. Istafti qalbak, iangalie vizuri moyo wako zikisomwa aya za Qur'an.
Na hasa wakisoma wale manguli, ile nakha ya Azhar ambayo vijana wanayo. Siku moja nilihudhuria hafla moja, basi akasoma mmoja Azhari, akasoma kabla yake akasoma kijana mmoja kutoka wa Tanzania bara. Basi alipomaliza ikawa nafasi yangu mimi kutoa kalima, lakini MC akasema kabla ya Uthman Maalim hajasimama tutamsimamisha kwa kisomo kutoka Azhar Quran. Akasoma mmoja Masri. Basi kwa sababu anayetangulia mara nyingi anakuwa anawachosha wanaokuja baadaye. Hata mkienda semina, mzungumzaji anayedhulumika sana ni yule wa mwanzo kuongea na yule wa mwisho kabisa. Yule wa mwanzo huwa hajui aseme nini, na yule wa mwisho huwa kila kitu kishasemwa, kishamaliza. Sasa hawa wawili wanakuwa wanapata tabu sana, wale wakati kidogo wanapata. Sasa na wasomaji vile vile, yule wa mwanzo atakavyoanza sasa anaweza akawachosha sana watakaokuja baadaye. Basi yule kijana wa Kitanzania alimchosha sana yule Masri. Vijana wetu ni mahodari mashaallah. Kama huyu akisoma utafikiria kuna Masri humo ndani, kumbe ni Makunduchi. Yani sio dharau, sifa yake yani. Basi akasoma yule Masri, mimi nikaathirika sana vile vile kwa kisomo chake. Ndipo nilipokuwa naongea sasa, akasema jamani, nimemsikia mmoja katika wanachuoni akisema Alquranu unzila fi Makkah, Qurani kuteremshwa imeteremshwa Makka, lakini waquria fi Masr, kusomwa hasa ikasomwa Misri. Ukiwaangalia wale wasomaji waliopita kina Al-Khalil Al-Husari, Sheikh Al-Maqari, kina Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Mustafa Ismail, Abdul Samad, Abdul Basit, hawa wameshakufa wengine sasa hivi, maanake kama Al-Minshawi amefariki mwaka 69, 1969. Wengi hapa hatujazaliwa ikiwemo mimi. Sasa leo ni zaidi ya miaka 55 inakwenda, lakini hebu ikiwekwa hapo Qur'ani anaposoma nasikiaje? Imeshapita nusu karne na zaidi, na hayo yatabaki. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, na hizo ndo athar. Ikiwa kuna sadaqatun jariya basi ni hizi, lakini pia kuna sayiat jariya, kuna maasi yanayoendelea, yale tunayoyatuma kwenye TikTok, tukayatuma kwenye Facebook, tukayatuma kwenye YouTube, ambayo hayana maana yoyote isipokuwa kupoteza watu na kuchuma madhambi, nayo pia yanabaki yanaendelea. Wajichagulie mwenyewe unatumia vipi social media. Nikasema Al-Quran unzila fi Makkah, imeteremshwa Makka, wa quria fi Masr, na ikasomwa Masr, wa kutiba fi Turkia, na imeandikwa kule Uturuki. Hizi nchi nilizozitaja, yani ya'tanuna bikitaba wa bilqur'ani ashadda i'tinaan faiqa. Qur'ani Makka imeteremka, Masri inasomwa vizuri, utafikiri ndo wamespecialize, na Uturuki wanaiandika. Basi niliposema hivyo, yule Masri akaniambia wasuriqa fi Tanzania, yani akiwa na maana na ikaibiwa Tanzania, yani kuibiwa kwenyewe, yani hawa vijana hawa copyright kama vile wanavyosoma wa Masri. Katumia neno surika, lakini kwa maana ya kwamba kopi yake hii kaniiba mimi kama yeye, kama vile ukipita huko unasikia huyo Mustafa Ismail, huyo Ghalwash, lakini utakuta kumbe Rashid anatoka Pemba, anatoka wapi?
Zote hizo ni kheri. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo utazame vizuri moyo wako zikisoma Qur'an. Na Alhamis kuna musabaka hapa siku ya Alhamis hapa hapa Masjid Nuru Muhammad. Migogo watakuja hapa, tutasikia namna ya Qur'ani, utamu wake unaposoma. Jipekue. Wa inda dhikrillah, na ikisomwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda dhikri al-maut, pale watu hasa wanapomwona mtu ambaye walikuwa wanamjua mtanashati, kabla hujamuona unasikia harufu yake kabla hajatokezea, ananukia, lakini unakwenda kumuona ala khashabati al-ghusli la yataharrak, anageuzwa huku akigeuzwa kule, hawezi kujigeuza mwenyewe. Pale kuna ibra. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ya